Unasemaje?
Wewe.
Iwe boy.
Red, red, res, release.
Gari kuu ya umbea, kipaumbele namba 1, Namba 2, Namba 3,
Umbea. Umbea. Umbea, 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 umbea.
Acha wewe, hawa jamani noma.
Nakumbuka. Mpige goti dogo nige. Mshike unyayo mama. Kwenye mavazi kwa mzuri, tunarudi.
Mshike unyayo.
Mshike unyayo, mshike unyayo, mshike unyayo, mshike unyayo, mshike unyayo, mshike unyayo.
Mshike unyayo, Piga goti chini. Piga goti chini. Appreciate.
Pisi moja in town.
Pisi kama pisi.
Hatari.
Unajua mwanamke yote anatakiwa kuheshimiwa kutokana na namna ambavyo asili ya mwanadamu ni lazima uzaliwe. Nani anayekuzaa?
Mama.
Mwanamke, mama. Mwanamke ni malkia, kiongozi, queen of the queens.
hatari, hatari, Peace moja in town. Peace
Tanzania tunayo pisi moja tu in town. Pisi ambayo imekamilika.
Twiga. Urefu, mapana, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi.
Jicho jicho.
Brazilian air, nchi 16. Nchi 16 wanasema papo. Wanasema nini? Gold.
Kope zimesimama namna hii, zimeinuka namna hii.
Acha kope.
Tausi huyu hapa.
I like the tattoo.
Ndege mwenye thamani.
You see the tattoo.
Ndege mnana.
You see the tattoo. Can I kiss your hand? Why not?
No, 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 no.
Shika adabu yako. Anajua mimi najua kuhandle.
One piece in town. Lips denda.
Mungu Baba.
Juicy lips.
Mungu Baba unaumba. Mungu Baba unaumba. Mungu Baba.
Pua moja ya kitusi wanasema. Akicheka Amemaanisha, anazungumza.
Hatari. Hatari, hatari.
Akikuangalia anamaanisha kitu.
You are so beautiful. You are so beautiful.
Heshima kwako Irene Uwoya.
Sipati picha mmiliki halali yuko katika hali gani? Manake mimi hapa naweseka, sitambui niko wapi. Niko duniani, niko katikati.
Ghafla umepata kigugumizi.
Nimehama, nimehama. Irene, nibebe mama, nishike.
DJ Feru niliona kabisa vidole vyake vimegoma hivi, hata kuscratch hivi.
Anashindwa eh?
Kumix alikuwa anashindwa hapa alipoingia.
Kawaida, unajua
hali ya hewa imebadilika maeneo haya.
Inategemea unakutana na pisi ipi. Perfume yako tu hapa mimi nanukia sasa hivi.
Ndio.
Sio sijui perfume zenu za 40 zile. Eti hii inakaa wiki nzima. Nani kwambia perfume atakaa wiki nzima?
Na sio wewe tu, yani hapa kote hali ya hewa imebadilika.
Tunataka harufu, sio hii inakaa muda mzima, wiki nzima au siku nzima. Ina harufu gani? Ikiisha unajipulizia tena, au sio? Au perfume unataka inashinda, hii inashinda hii. Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Chui chui hapa iliyovaliwa hiyo haijui sabuni ya kipande.
Wow.
Haijui mkono kufikichwa fikichwa. Vitu vinaingizwa kwenye mashine. Ukiangalia tu hivi unaona thamani ya kile kitu, thamani ya uwepo wa Malkia Irene Uwoya hapa. Hapa studio pamebadilika ghafla.
Breeze, ngozi yake kweli.
Mwijaku kuwa makini na hivyo vitu unavyofanya.
Ni ngozi yake.
Mwijaku kuwa makini.
No, wewe ulikuwa unasema ni ngozi yake. Ni yeye.
Nikichungulia kwa mbali pale. Ni yeye, love bite naiona kwa inafifia fifia.
Ana, Hapo ana. Ana.
Shingoni iko pale.
Hakuna. Peace moja in town.
Mwijaku kuwa makini bwana. Kuwa makini.
Irene wangu mama ni bebe. Oh, ni bebe mama, ni bebeke.
Yep.
Mambo vipi Irene?
Poa.
Upo fresh? Nikitaja jina lako Irene yananijia mawazo kama 10 au 5.
Mimi ananijia kukosa mwaliko wa wiki iliyopita.
Na mimi nimemlaumu huyo. Una roho mbaya.
Kuingia pale nikadunda, karudishwa, kama wewe mbea unaenda wapi?
Ndio. Yaani wengine sisi kama vile ututhamini, utujui, una roho mbaya. Mwanamke mzuri unakuwa na roho mbaya.
Bwana wewe mwanamke umwambie ana roho mbaya.
Sasa katunyima kado ulipata.
Yaani wewe Mwijaku una moyo gani wa kumwambia wewe eti una roho kweli?
Unajui pengine roho mbaya yangu naiongelea kwenye mambo mengine.
Huwezi kueleweka wewe. Mimi mwenyewe sikuelewi.
Unajui kama naongea kwenye mambo mengine. Irene, mambo vipi?
Poa.
You good eh?
Yeah, I'm good.
Wow.
Kupongeze kwa tukio ambalo limefanyika wiki iliyopita, launch, and tulitamani kuwepo ndani lakini kadi zilikosekana. Tulifuatilia vizuri sana mwanzo mwisho, vipande kwa vipande, piece kwa piece.
Tuliangalia uliwaka.
Na unajua yani ile kuona tu kwanza, kuanzia kwanza tunasikia matiza zinakuja inakuja, thamani ya event yenyewe, maandalizi yale mule ndani nini nini nini, unaona kabisa hapa yani hela imeungua pale.
Zimedondoka pale. Zimedondoka hela tena zamana
Investment ni kubwa sana ambayo imefanyika. Ni unafanya peke yako ama kuna watu unafanya nao?
nyuma, au kuna maPDG nyuma na ana finance mzigo wote ule, kwa sababu ulivyoiandaa show yako pale, uzinduzi wako ulikuwa mkubwa sana.
Eh, eh,
Yaani ile pesa ni wewe mwenyewe unatoa, kuna jamaa mwenye pesa zake amepumzika,
Ni mimi mwenyewe.
ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Iliondoka kama shilingi ngapi pale? Tuweke wazi, kwa sababu ile show nisikufiche, kuanzia kwenye red carpet classic light, maua yale uliona zile rose zile, acha yeye alivyoingia, gari aliyoingilia, dress code iliondoka kama ngapi?
eh, ndio. Aha. Nywele pia ambazo alikuwa kaweka. Eh, aha.
Hadi waambie wengine wapate changamoto. Unajua vitu vizuri sio vinapatikana kiwepesi wepesi. Ngapi iliondoka? Tuwe real, tuambie kama ngapi
Ngoja kabla hajasema wewe unahisi ngapi?
pale bwana. Kama haijaondoka milioni 30 basi 20.
Ngoja tumsikie mwenyewe.
Ni zaidi, kwa hiyo tulitumia hela nyingi sana.
Nilijua tu.
Yeah, kwa sababu vitu ni vingi ambavyo vilifanyika, vipo ambavyo vilionekana, vipo ambavyo havikuonekana.
Nilijua tu. Eh.
So ni hela nyingi tulitumia. Siwezi kusema ni kiasi gani kwa sababu kwangu mimi huo ni mwiko, lakini tulitumia hela nyingi.
Sema Irene anaweza akatuvuruga hapa, anaweza
Reality TV show.
Yeah.
akatuvuruga hapa na madola huyu. Mimi namfahamu, ujue huyu mimi mtoto huyu.
Eh, yani hapa hapa hapa.
Wewe mimi huyu mimi namfahamu huyu wewe.
Kikanuka hapa hapa. Eh.
Nilikutana naye kwenye birthday moja alituvuruga. Nilishindwa kuongea mimi.
Ndio.
Irene, nini siri ya mafanikio yako kwanza? Kila siku unabaki kuwa juu pale. Chochote unachokifanya kinaenda mjini, mapokeo yake yanakuwa makubwa. Yaani sijawahi kuona mtu ambaye amefanya kitu alafu mashabiki hawajampokea. Yaani ukisema bwana mimi nina kitu hichi, nina uzinduzi huu, yaani huwa kitu chako kinakuwa kikubwa na kinabebeka, kinabebwa. Ni nini hasa siri ya mafanikio yako?
Cha kwanza ni dua, kusali, lakini cha pili ni nadhani ni baraka kutoka kwa wazazi. Cha tatu ni ushirikiano na wasanii wenzangu na fans. Lakini kingine ni kuendelea kujifunza kila siku sehemu ambayo nakosea. Yeah.
Sawa sawa.
Hilo appreciate.
Na Mwijaku pia alitaka pia kukuuliza kuhusiana na labda yani yeye anaona kama ni matumizi makubwa zaidi kuliko namna ambavyo unajua mambo yalivyo hapa.
Mimi
Watu watakwambia bwana tumetoka kwenye corona, tumetoka nini, lakini tunaona bata za Uwoya vitu anavyovifanya ni mara zote huwaga ni pe pe pe, yani hela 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 hela.
hali ngumu. Ni hatari.
Ni kwamba yani kuna michongo gani mingine ambayo hatuifahamu sisi wewe unaifanya?
Kila kitu kwenye maisha ni mipango. Na mimi siku zote kwenye maisha yangu na kila kitu napanga na sipangi kwa kukurupuka. Ni kitu ambacho nakipanga muda mrefu. Kwa hiyo chochote unachokiona kimetokea kwenye maisha yangu ni kitu ambacho kilikuwa kishapangwa. Na kwenye kusema gharama, hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja kirahisi. Lazima uwekeze. Ndio maana nafanyaga mipango yangu mapema.
Shika hiyo, hakuna kitu kizuri kinakuja kirahisi.
Yeah, sure.
Lazima uwekeze na ujipange. Unawaambia nini ambao watu wanahisi kama Irene kaweza na mimi naweza? Kwa sababu behind ukikaa huku, kwa sababu watu maarufu tunakutana sehemu tunakaa. Utasikia mimi nataka nifanye uzinduzi mkali zaidi ya bibie yule huo, nataka tufunike.
Aha. Eh, eh.
Unawaambia nini?
Mi nadhani inawezekana kabisa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Kwa kukurupuka tu kuona wewe umefanya naye afanye.
No, kama nilivyosema, kila kitu ni mipango.
Irene.
Kwa hiyo mtu akijipanga, ukitia nia, unapenda kitu chako, unataka kufika unapotaka, inawezekana, why not? Yeah.
Ya bwana, inawezekana, ila ukijipanga, tia nia, Uwe na maamuzi na ya wakati sahihi inawezekana. Na kukumbusha tena, tia nia, uwe na mipango. Kwenye mipango unatakiwa uwaze kitu cha 2021 unakianza leo.
Yep.
Sure.
Umeshapata? Sio uanze kurupuka umeona Irene kafanya nawe unafanya. Hiyo nakwambia. Kitu gani kibaya haukipendi kutoka kwa watu maarufu wenzio? Yaani unakichukia kitu gani kimoja kibaya?
Ambao hawakuja kwenye event walialikwa.
Kitu anachokichukia kutoka kwa watu maarufu. I like the way you smile. Say thank you Mwijaku.
Thank you.
Mwijaku malizia.
Hamna, sijaona bado.
Hamna kitu unachokichukia.
Vyote anavipenda.
No.
Huyu mtu wa bata.
Hamna kitu kinachokukwaza serious.
Mtu wa bata.
Kwa hiyo hata
Hamna.
Anafurahi.
usengenywe wewe kwako fresh.
Usiposengenywa utakuwa na matatizo.
Lazima usengenywe
Yep, ili uwe binadamu kamili.
Sawa sawa. Tuambie kuhusiana na TV show yako hii hapa mpya ambayo sasa uli launch.
Yeah, ni reality show inaitwa I Am Every Woman na itakuwa inaruka kila Alhamis saa 3 usiku kamili.
kila Alhamisi.
Yeah.
Na content yake hasa itahusu nini? Itahusu lifestyle ya kwako au kitahusu kitu gani? Kikubwa watu wanapenda kufahamu, kwa sababu nisikufiche, mimi ni mtu ambaye nipo kwenye magrupu mengi sana. Katika kitu show watu wanaoisubiri ili wakusengenye, wakuseme, uharibu ni hii.
Kweli?
Kila mtu, nisikufiche, kwa sababu kwenye magrupu ile uzinduzi wako picha nyingi zilikuwa zinapigwa. Wanasema bwana, hapa tumetafuta kasoro tumeikosa. Wanasubiri waseme ngoja atuletee, wenyewe wana kauli yao, ngoja atuletee uchafu wake. Nisikufiche. Hebu tuambie maudhui ya hiyo kipindi chako, kwa sababu to be honest, miongoni mwa watu wanaosubiria show zako ni wengi. Na ukianguka mama, hey, hebu nipe content ya maudhui ya show
Kama nilivyosema kipindi kinaitwa I Am Every Woman na kinanihusu mimi, maisha yangu. Na sana sana ni kuelimisha jamii, like watu wanaotuzunguka. Kwa sababu kumekuwa na vitu vingi watu hawajui kuhusu mimi, labda wananiona tu kwa kuniona kwenye TV, kwa kuniona kwenye Instagram na sehemu nyingine, lakini kuna vitu vingi hawajui kuhusu mimi.
au kwenye Instagram.
Kwa hiyo natamani kuwaelimisha, ni sehemu ya kuwaelimisha watu, sio tu kipindi cha kufurahisha sijui bata hivyo, ni kipindi pia cha kuelimisha vijana, watu wanaokuja kwenye sanaa, watu wanaotaka kuwa kama mimi, kuwaonyesha magumu ambayo mimi nayapitia kuwa hapa nilipo. Kwa hiyo wasione kwamba ni vitu ni virahisi, kuna vitu vingi napitia, nalia sometimes, na vitu vigumu sana napitia kwenye maisha yangu ambavyo hawavijui, kwa hiyo watavipata kwenye I Am Every Woman. Yeah.
I am every woman. Yaani mimi wa shida na raha na nini? Yaani ni mimi.
Mwanamke wa kila aina.
Wewe unalia nini?
Ana vitu vingi.
Kitu gani ambacho kimoja kimewahi kukuliza sana? Mimi nina cha kwangu.
Kwa sababu shida sidhani kama unapata shida.
Mimi nina cha kwangu, shida sidhani wewe. Wewe ukigusa TV sikia Rokonata, hata mbu sana kama unamjua. Nataka uniambie shida gani kubwa ambayo unahisi umepitia, unahisi kwako iliwahi kukuliza katika maisha. Kila mtu anasema kitu gani ambayo ilikuwa ikikuliza.
Kama nilivyosema, mtapata kujua kwenye I Am Every Woman. Kipo kitu ambacho mimi kishawahi kuniumiza kwenye maisha yangu kikubwa sana ambacho watu hawajawahi kukijua. Pengine hata watu wangu wa karibu pia hawakijui. Kwa hiyo watakiona kwenye I Am Every Woman.
Kwa hiyo it's like reality show, si ndio?
Sio kama ni reality show.
Ni reality show. Kwa hiyo humu tunakwenda kumjua hadi Mr.
Reality.
mmiliki halali wa Irene. Maana si reality.
For sure.
Tunaenda kumjua. Ai, Irene umeniweka wazi, watu wanajua sasa hivi sasa. Kwa nini unafanya hivi? Si ulikataa?
Na hii itahusu yani kuanzia labda unazaliwa, inahusu labda kuanzia mwaka huu au kuanzia mwaka jana juzi. Inaanzia wapi story?
Inaanzia mwanzo kabisa kwa sababu siwezi kuweka kipindi ambacho nazaliwa, siko na hizo records, lakini wazazi wapo wanajua baadhi ya vitu ambavyo mimi kidogo nilivyokuwa mdogo nilikuwa sivielewi, kwa hiyo wameelezea.
Yeah. One Piece in Town.
Ya, kwa hiyo na vingine navichukulia hapo mimi nilipoanza kujielewa, kujitambua.
Kwa hiyo Irene, Breeze, ngoja kwanza, kwa sababu tunaanzia kule.
Na uko
Kwa hiyo hapa nina hakika tutakwenda kumuona H Baba alivyokuingiza mjini. Maanake H Baba ni miongoni mwa watu ambao walikushika mkono. Bwana, hii mataa, hii Gongo la Mboto, hii hapa.
Sasa hapo unasema ameniingiza mjini.
Tutamuona Janjaro.
Mimi nimezaliwa hapa hapa mjini, niko muda mrefu sana. Kwa hiyo kuniingiza mjini hao, kwa sababu mimi nimezaliwa mjini, naishi mjini siku zote.
H Baba si ndio kwa yeye kufanya?
Sio kuingiza mjini kuleta ubungo.
Mm.
Yaani ile mwanaume sasa bwana umevunja ungo bwana, hichi baba anakuambia sasa hapa ndio ubungo ya kuilia kuvunja ungo.
No, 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 no. That's not true.
Hizo stori za kitaani Mwijaku.
Wewe H Baba huyu
Mwijaku ngoja, ngoja kuwa makini ujue.
No, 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 namjua. Sijawahi kusema simjui. Nitakuwa ni muongo nikisema simjui H Baba.
Mwijaku wewe unazungumzia uzinduzi
hajakushika mkono popote. Ngoja
Ah, no.
kweli?
bwana.
No.
Yaani H Baba anatoka Mwanza anakuja kufanya uzinduzi da. Inawezekana vipi wewe?
Huyu kwa sababu inawezekana huyu alikuwa
Da kuna wajanja wengi.
walikuwa hawajamuona. H Baba akamwambia wewe una jicho bwana, wewe una shepu, una rangi nzuri.
Wewe tulia wewe. Ndio maana kisha kutuliza hapo Uwoya, kakwambia, nikishakwambia kwamba tulia wewe.
Kwa hiyo H Baba
H Baba alikuwa njiani.
au mkutana tu njiani, si ndio?
Kwa umo, kwa sababu H Baba anamjua atakuwemo, Janjaro pia atakuwemo pia umo as moja kati ya, si ndio?
Katika watu ambao
Mahabuba wa ubani.
Mimi nadhani tuangalie kipindi tutayajua yote.
ndio, si ndio kipindi hicho? Kwa sababu kipindi kina
Yeah, tutajua yote.
Maisha ya Uwoya yani wazi wazi.
Everything tutayajua pale.
Ndoa kufungwa, ndoa kuvunjika.
Tutajua ndani ya kipindi. Everything.
Irene, katika maisha yako umeshawahi kuregret kwa kitu ulichokifanya?
Mm.
Umeshajutia jambo ulilofanya katika maisha yako?
Of course, vipo vingi.
Nataka jambo moja tu ambao unahisi mtu anayekutazama sasa hivi shabiki yako, yani mwambie kuwa kitu fulani nilifanya, nilijutia katika maisha yangu, ili yeye umsaidie.
Na kitaonekana kwenye show.
Ili yeye umsaidie.
I am every man.
Wewe sema women.
Mimi si man bwana, nitasemaje woman? I am every woman.
Sasa narudia pale pale. Hivyo vyote ambavyo nimewahi kujutia kwenye maisha yangu, vitu ambavyo nimewahi kuvipenda, like everything.
Wape teaser, wape teaser.
No, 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 watavipata kwenye kipindi.
Ngoja sasa teaser hii hapa hii. 1 2 3 studio. Dan, dan.
Mambo vipi? Naitwa Irene Uwoya, lakini wengi wanapenda kuniita Queen of Bongo Movie, wengine wananiita One Piece in Town.
She means peace, and that's who Irene is.
Of course na mimi napenda One Piece in Town.
Nadhani hivi ni vitu ambavyo vinahitajika kuangalia reality show ya I Am Every Woman ndo mtajua.
Itawapa fursa ya kunijua vizuri, lakini pia kunijua mimi kupitia watu wangu wa karibu ambao wananizunguka.
Muite One Piece in Town. I am Every Woman na Irene Uwoya.
Bwana.
Every man.
Bwana
I am every bear.
Bwana.
Nah.
Nani yuko nyuma? Creative, nimependa ubunifu, nimependa approach yako ya teasing ya show yako.
Ma photoshoot ya Kinyamwezi.
Nani yuko nyuma? Nani yuko nyuma? Nani yupo kwenye department yako ya kwenye ubunifu na mambo mengine? Nimeona umekuja na utofauti. Nani yuko nyuma?
Nyuma wako watu wengi sana, yuko Majagi,
Majabi?
Director Majagi.
Majagi, director Majagi, yuko Faridi Wezo, yuko Lloyd Mich, wako watu wengi nyuma yangu.
Director Majagi.
Yeah.
Mimi hujanitaja kabisa hivi.
Kwani wewe upo?
Mimi nimo.
Au unataka kula credit mzee? Fundikira.
Ukiacha na hao watu kuwa nyuma yako, show yetu itakuwa na muda gani? Alafu mbali na kuwa show muda itakuwa tu kwenye TV, kwenye TV tu, kwenye YouTube itakuwepo, watu watakuambia kabisa itakuwa muda gani.
Katika channel gani watu wanataka kujua? Si tunafahamu, lakini wewe waambie.
Itakuwa kuanzia saa 3 kamili usiku Alhamis, kipindi cha nusu saa, na itakuwa hamna station nyingine zaidi ya CloudsTV.
The number one,
Yeah, number
Po, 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 po.
number one, number one, number one chakula
Kila Alhamisi saa 3 usiku.
Yeah.
na haitapatikana sehemu nyingine kokote.
Safi sana.
No, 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 no.
Bwana, hii ni bless up kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa na vilio vikubwa sana mashabiki zako. Irene, mimi najua kuna watu wengi wanakupenda, watu wengi wanapenda kuwa kama wewe. Kwa sasa hivi unafikiri unawafanya muwe karibu sasa.
Mm. Yeah, sure.
Na I Am Every Woman ni show ambayo ilianza wazo lake ndo ile ambayo uliwahi kuitease miaka kama 4 5 nyuma.
Unafanya party moja hivi.
Ndo hii.
Yeah.
Okay.
Ndo hii.
Kwa hiyo imesubiri sana.
Ah, imesubiri kwa sababu tulikuwa tunashuti, kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea, tunashuti kwa sababu tunataka tukianza kusiwe na delay zozote, watu waendelee kuona vitu vizuri.
Imesubiri mno.
Kwa hiyo ndio maana imechukua muda mrefu. Lakini ni ya muda sana.
Mna shoot na kwenye quality gani?
Quality.
Hizo yani.
Yeah.
Ma HD, ma
Bwana.
The top one.
4K, ma 5K, ma red.
My red, yeah.
Ah!
Yeah, sure.
Wewe mwanamshika adabu yako Irene bwana.
Oh yeah.
Ile red si hatari ile kamera ile.
Of course.
Oya, kuna kamera inaitwa red hiyo hatari. Ghali sana hiyo.
Bwana, mimi nataka nijue kitu kimoja. Irene sasa hivi wa mature, ni kuangalia kabisa, yani ni mwanamke ambaye una focus.
Mwijaku pia tupande hizo level.
Ready eh? Sawa, management inaona hapa walifanyia kazi. Bwana, Irene sasa hivi ni mtu ambaye amemachua inaonekana. Lakini kuna vitu mimi sivipendi mimi kama mimi.
Kwa nini upendi?
Yani kuna vibifu vidogo vidogo uko navyo.
Unaanzaje hadi kutokupenda vitu vya Irene? Kwa nini? Ana beef.
Kuna watu ongee nao.
Kama nani?
Tesi.
Ah, no, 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 no.
Mpigie simu.
Sijai kuacha kuongea na Tesi.
Sawa, mpigie simu salimie.
Ngoja tumpigie. Au tumpigie yeye?
Si rafiki yako, mpigie simu msalimie.
Au amegombana basi.
Yaani nimpigie kwa sababu wewe unataka au nimpigie kwa sababu gani?
Wewe hapo. Kwa sababu mimi ni miongoni na wawakilisha mashabiki zako.
Yeah.
Wanasema why you guys you are not friends.
From my heart, sina ugomvi na Tesi, sina tatizo naye kabisa.
Sawa. Tesi hata WhatsApp msalimie.
Na tuko kwenye grupu moja la Mama Ongea na Mwanao.
Kuwepo kwenye group, mimi nipo kwenye group na bifu na watu.
Mama ongea na mwanao.
Yes, tuko kwenye grupu moja, Mama Ongea na Mwanao. Tunawakilisha chama chetu cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi.
Kwa hiyo tuko na Tesi, tunaenda kumnadi Magufuli kama rais wetu awe tena miaka 5 na mama yetu Samia.
Na Mama Samia.
Kwa hiyo hatujawahi kugombana, hatuna ugomvi na tuko pamoja, na ndio maana tuko kwenye grupu moja.
Sawa. Sawa. Kwa kwenye group zimewekwa.
Sasa mbona ngoja Mwijaku ngoja. Wewe ulikuwa unasema kwamba Irene alichekelea baada ya Tesi kuvamiwa kwenye duka. Ulikuwa unamaanisha ni kweli yani Uwoya alifurahia Tesi duka lake kuvunjwa? Wewe ulizipata wapi?
Sasa ndio huyo hapa tuambie.
Na useme hapa ulizipata wapi? Una uhakika?
Yeah, sure. Sure. Labda utuambie wewe uliona wapi au uliwahi kuniona nikiongelea nimefurahia au nime
Kama rafiki yako kweli mtext.
No, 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 jibu swali. Jibu swali.
Ulicheka nilikuona. Au kwa unacheka na vitu vingine?
No, where? Hapana, hapana, hapana.
Hujacheka.
No. Unajua, sikia nikwambie kitu kimoja.
Ulihuzunika? Uliumia?
Of course, yeah. Tesi ni mama kama mimi, ni mwanamke. Na mimi katika kitu ambacho hukijui, mimi napenda sana wanawake. Na ndio maana moja ya ndoto yangu ni kuja kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya wanawake.
We, sikujua hicho. Kwa mlezi.
Na ndio maana hata nafanya hivi. Hivi vyote ni njia tu ya kufika huko nakotaka kufika. Kwa hiyo nisingependa wala sipendi kuona mtu kama yeye anapata tatizo afu mimi nikafurahia, kwa sababu pia mimi ni mama na ni mwanamke, najua tunapitia nini. Kwa hiyo kusema kwamba nilifurahia, that's very bad. Sijawahi kufurahia hicho kitu.
Kwa sababu inavyosemekana kuwa
Mwijaku.
nini?
Bado unaendelea kusisitiza hapo hapo.
Bado nauliza kwa sababu inasemekana kuwa kuna kitu mlipokonyana. Yaani ulilegeza mwenzio kachukua.
No, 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 hamna kitu kama hicho.
Lakini namba yake unao hujablock.
Morogoro.
Morogoro wewe.
No, hamna kitu kama hicho.
So yani sio kwamba kuna
Morogoro ushakwenda?
Kwa nini siwahi kwenda Morogoro? Of course, naenda kila ndo njia
Unaenda?
ndo amewagombanisha.
napita kila siku hata nikienda mikoani huko. Ah, no, hell no.
Eti mzee baba kawajawagombanisha.
Morogoro pale papo salama.
Kwanza nishaongea na narudia tena, katika maisha yangu sijawahi kugombania mwanaume and it will never happen. Haitoka haitokee.
We, Irene sema kwa wewe hata mimi hivi kweli nilivyoendi sababu wewe.
For real. Listen, mwanaume agombaniwi. Mwanaume kama anakupenda atakaa na wewe. Kama hakupendi ataondoka, hata uwe mzuri kama malaika.
Anapewa mwenyewe achague.
Kama hakupendi ataondoka. Kwa hiyo haina haja wewe kumgombania mwanaume. Mwanaume anatakiwa kugombania mwanamke, sio mwanamke amgombanie mwanaume.
Na Young Lunya pale katulia mwenyewe.
That's it.
One na one piece in town.
Alafu kitu gani unafanya? Kitu gani unafanya?
Young Lunya unajua amenukuliwa na Wambea mara kadhaa akisema kwamba yani unajua yeye na Uwoya ana enjoy kwamba unajua hivi yani ukamnunulia nani nini macho matatu, unajua zile mahaba
Alafu kuna watu wana bahati.
Ya, kama nilivyosema, like ukishakuwa msanii au ukishakuwa star, kuna vitu vingi vinakuja mbele yako na ni wewe sasa kuvikabili.
moto moto wewe na Young Lunya.
Kwa hiyo mimi niko karibu na wasanii wengi na napenda kusupport wasanii wengi. Na kama unaona hata kwenye Instagram yangu kabla sijapata matatizo, mtu yote hata kama ni hao wanamuziki, waga napenda kuwasupport.
Mbona mimi support? Mbona mimi support?
Sasa mtu anatafsiri vile ambavyo yeye anataka kuitafsiri.
Sio kama mko kwenye mahusiano.
No, no, no. Niko kwenye mahusiano sikatai, lakini kama unataka kujua niko kwenye mahusiano na nani, utaona kwenye I'm Every Woman.
Sasa hivi huwezi ukatudokeza kuhusiana na Young Lunya.
Siwezi. Kwa hiyo vyote mtavipata kwenye I'm Every Woman.
Young Lunya unamzungumziaje?
Na nimzungumzia kwamba ni msanii ambaye ni mzuri, anafanya vizuri kwenye music na ni mtu ambaye tunakutana, tunaongea and all that. That's it.
Mnakutana yani ki
Night usiku having fun.
Ah, no, inategemea tunakutana wapi, labda kwenye mambo ya event. Tunaweza kukutana sehemu yote. Kwa hiyo ni rafiki tu ambaye tunakutana na tunafanya, tuko kwenye industry moja, unajua.
Wako watu wanaona kupata nafasi kwa Irene ni bahati, lakini kuna watu unawapa nafasi watu watuamini.
Yeah.
Mtu kama Dogo Janja ulimpa nafasi, watu tulikuwa tunalia huku. Kitu gani kinakufanya umkubali mwanaume? Yaani katika maisha yako, priority yako ya kwanza useme I'm going to date this man. Kitu gani?
One piece in town.
Una yani kitu gani vigezo vyako?
Kitu gani?
Kwa sababu wewe ni peace Irene mtu.
One piece in town.
Mimi nimekaa na wewe hapa, kuna muda unakumbuka nilihama kabisa frequency. Na tuliomba matangazo yaende, mwenyewe uliona. Kitu gani kinakufanya useme I'm dating this man? Au huyu sita date naye? Kitu gani?
Mi nafuata moyo, nadhani ni moyo.
Irene bwana, kuwa mkweli bwana.
Moyo, moyo, moyo.
Moyo wake unausomaje?
Huwezi kuamulia moyo.
Unausoma ndani ya muda gani?
Moyo ndo unaamua umpende nani, nani usimpende. Kwa hiyo ni moyo.
Unaweza ukampenda mtu siku hiyo hiyo tu, siku ya kwanza ukampenda.
Haijawahi kutokea dunia, huwezi kumpenda mtu siku ya kwanza.
Sasa si moyo.
Lazima kuna urafiki, hivyo vitu vingine vinafuata baadaye, lakini huwezi kumpenda mtu siku ya kwanza.
Alafu baadaye unaona huyu kwamba huyu anakea.
Kwa hiyo siwezi kusemea moyo wangu kwamba eti mtu awe na vigezo hivi na hivi na hivi. No. Moyo wangu ukipenda umependa.
Ila alisemaga wale watu, kuna kipindi alikuwa anasemaga, ulisemaga kwamba unapenda wale wenye nani sura ngumu ngumu, si ndio?
Of course mimi napenda mwanaume, yani mwanaume.
Mwenye sura yake. Ndugu yangu haupo.
Mwanaume. Of course nishakwambia haupo, Sudi haupo.
Wewe haupo Sudi.
Haupo.
Sababu sura yako ni tamu.
Kwani
Una baby face and I don't like that.
Baby face.
sio kweli?
Yaani wewe upo.
Mimi na baby face
Mimi
Una baby
unajuaje sasa?
Irene mimi.
face.
Unajuaje?
Irene mimi.
Baby face.
Hebu nitazame.
Hujui. Sura ngumu kama hizi za wambea hizi ndo zenyewe hizi.
Irene sura yangu. Perfect one. Unanifikiria? Mimi nimo, wewe ndio upo.
Oya, tunarudi kupiga story na One Piece in Town, the one and only piece in town. Tayari tumeshapiga story kuhusiana na IM moja ya kumalizia.
Every
Every
every.
show inaitwa I am every
Sasa hiyo mimi siwezi kuitaja mbele. Itaje wewe sasa.
I am every woman, na bado tunaendelea kuichimba, kuichimba na kuichimba na kuichimba.
I am every. I am every.
Kuna breaking news mzee baba. Taarifa ambazo tumezipata hapa muda sio mrefu ni kwamba kuna msiba umetokea wa moja kati ya watu mashuhuri mitandaoni, the late Dr. Shika. Taarifa kamili JB.
Dr. Shika tuko naye tena.
Mambo vipi? Naitwa Irene Uwoya, lakini wengi wanapenda kuniita Queen of Bongo Movie, wengine wananiita One Piece in Town.
She means peace, and that's who Irene is.
Of course na mimi napenda One Piece in Town.
Nadhani hivi ni vitu ambavyo vinahitajika kuangalia reality show ya I Am Every Woman ndo mtajua.
Itawapa fursa ya kunijua vizuri, lakini pia kunijua mimi kupitia watu wangu wa karibu ambao wananizunguka.
Muite One Piece in Town. I am Every Woman na Irene Uwoya.
Bwana Breeze, kama ulivyokuwa umesema ile taarifa ya msiba, nafikiri tumepokea na sisi ni watu ambao tumeshakutana naye sana. Lakini leo ametangulia mbele ya haki. Mungu astiri roho yake mahala pema peponi, amin.
Amin.
Amen.
Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki, mashabiki wa Dr.
Irene, kabla na marafiki wote,
Shika.
watu waliofanya nao kazi, makampuni waliofanya nao kazi yote yale, tunawapa pole kwa wakati huu.
Yep.
Wengi ambao walifanya na kazi na Dr. Shika, makampuni mengi yote tunawapa pole.
Sawa sawa.
Back to the business.
Yes, Irene, unamzungumziaje Dr. Shika?
Kwa bahati mbaya sana sikuwahi kupata bahati ya kuonana naye hata hivi uso kwa macho, lakini ni mtu ambaye amekuwa namuona kupitia mitandao ya kijamii na nikiri kwamba nilikuwa pia ni shabiki yake. Kwa muda mfupi sana amefanya vitu vingi, ameweza kutumia nafasi ambayo alikuwa ameweza kuipata.
Yeah.
Kwa hiyo nimesikitika sana mimi binafsi.
Sasa umaarufu wa Dr. Shika ulikuja baada ya kushiriki katika mnada ambao ndo umaarufu wake ulikuja pale, akatoa aka pledge pale kwa kusema 900 itapendeza. Baadaye akaja kuulizwa, bwana vipi, hela toa basi. Akashindwa kutoa. Nakumbuka akapelekwa polisi.
Jamii ilikuja juu sana kutaka kwa nini mtu aseme hivyo, kwa nini hivi, watu wakawa wanataka kujua sana kuhusiana na Dr. Shika na sheria za binada kama ile ukihudhuria alafu ukachengua fulani, waga kuna mamlaka za kisheria waga zinafanya kazi yake. So maarufu wake ulianzia hapa. Hem, tujikumbushe ilivyokuwa kipindi hicho.
Milioni 500.
Tufanye 6.
Milioni 600.
650.
Milioni 650.
700 hazita dhuru.
Milioni 700.
700.
Milioni 700. Yono mbele. Yono mbele. Milioni 700 kwa mara ya kwanza. Milioni 700. Milioni 700. Milioni 700.
750.
Milioni 750. Milioni 750.
Naweka 800.
Anaweka 800 hapo. Milioni 800 hapo. Milioni 800. Milioni 800. Hapa zinachoshindana ni change, ni hela.
810.
Milioni 810.
900 itapendeza sasa.
Milioni 900. Milioni
900 itapendeza.
900 itapendeza ilikuwa kubwa sana. Nafikiri kuanzia hapo ndio kila mtu alimjua marehemu.
Alimjua na watu tukaanza kumfuatilia zaidi, waandishi wa habari wa Mbeya na wenyewe tukawa tunajisogeza kwake kumnyapia nyapia kujua 1 2 3 vitu vinavyoendelea.
Na 900 itapendeza.
Mara ya mwisho tulisikia alikuwa amelazwa Mwanza kama
Baada ya kuzidiwa hapa, ndugu yake alimchukua akampeleka Mwanza kwa ajili ya matibabu. Nafikiri huko ndio mauti ulipotia.
ulipomkuta yeah.
Kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ameumaliza mwendo, mbali na kutuburudisha, lakini alikuwa ni mtu mwema, safi, hana mbwembwe, hana mambo makuu.
Tutakuletea taarifa zaidi kadiri ambavyo zitakuwa zinaingia hapa studio kuhusiana na msiba wa kifo cha Dr. Shika, wapi ilimkuta na nini. So endelea kukaa hapo hapo, usiondoke, kupitia Wazee wa Mbanga ya CloudsTV, The Press Release Show.
Bwana, mimi nina swali langu moja la Irene. Nataka aniambie alichukuliaje wakati mwanaye alivyokuwa anapata zile shutuma za kwenye mitandao baada ya kumfanyia makeup na nini na nini. Kulikuwa na rumors nyingi sana zile.
Rumors ama tu watu
Si ndio rumors za watu, yani kila mtu sio timu Mwijaku.
Timu Mwijaku sasa, na wewe ndo DC wao Insta huko.
Mimi japo DC, lakini ile mimi mwenyewe mimi ni mzazi unajua. Sijisaulishe, nina mtoto.
Okay.
Kwa hiyo nataka ile ilianzia wapi na uliipokeaje? Kwa nini ilikuwa vile?
Kwanza iliniuma sana kama mzazi, iliniuma. Na nilishangaa kwa nini watu walimwataki mtoto, kwa sababu hakuwahi kupakwa makeup wala hatukumpaka makeup. Ni yeye tu mwenyewe Mungu amembariki, ni mzuri kiukweli. Yaani huo ndo ukweli. Kwa hiyo sikumpaka makeup.
Okay. Mafuta anayotumia na nini
Ya, sikumpaka. Afu hata mafuta yenyewe hata sio kwamba anayapakaga. No. Yaani ndo alivyo, yani yuko blessed.
Kwenye dressing table yake kuna mafuta gani?
Yako Vaseline nini Baby Johnson ambayo ni mara chache sana anaweza akayatumia. Lakini wakati tunafanya hiyo, maana ilikuwa tuna shoot, sikumpaka chochote.
Lipstick wala nini hukumpaka?
Lips zake ni za pink. Kwa hiyo sikumpaka chochote kabisa kabisa. Na ya Mungu amemjalia.
Mungu amemjalia.
Kwa hiyo iliniuma kama mzazi na nikaamua tu kumwachia Mungu, lakini sasa mwisho wa siku yeye mwenyewe aliona. Unajua watoto wa siku hizi wanachunguza
Aliona?
Wapo kwenye social media.
wao wenyewe.
Ana umri gani?
Ana miaka 8.
Aliona.
Yes, aliona.
Alikupitia simu yako lakini.
Hajakuuliza?
Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa msibani, lakini wakati niko njiani narudi nakumbuka nimeona tu video kwamba ameshajirekodi and nikauliza imekuwaje, kwa sababu hana simu, kwamba alichukua simu akarekodi au vipi. Kwa hiyo nilivyouliza kulikuwa kuna anko wake yuko nyumbani pale, mdogo wangu. Kumbe alimuomba na alikuwa anacheza game kwenye TV. Sasa unajua hizi TV za siku hizi zina mambo mengi, zina internet and all that. Sasa katika kupita pita, kwanza anapenda sana kunichunguza, yani kuona story yoyote ambayo inazungumziwa kuhusu mimi. Kwa hiyo naona akaangalia akajikuta pale. Kwa hiyo ikamuuma, akauliza, kwa sababu kuna maneno anampa shida. Kwa hiyo akauliza hii maana yake nini? Kwa sababu kuna mtu pale aliandika sijui bwabwa sijui vitu gani, akauliza hii maana yake nini, wakamwambia. Akajisikia vibaya, naona akamwambia ni rekodi, ni rekodi.
Akamwambia tusubiri tumwambie mama yako, akamwambia no.
Usimwambie.
Nimesema mimi, hajasema mama, wewe ni rekodi. Kwa hiyo nikashangaa tu tayari video ishaenda nini. Nikakasirika sana, nikasema kwa nini nikafanya kitu kama hicho, kwa sababu umri wake haumruhusu, bado ni mdogo, hataki kubishana na watu. Hiyo anatakiwa niachie mimi. Kwa hiyo ikawa tayari ishaenda, hamna namna. Kwa hiyo baadaye wakanipigia haki za watoto na serikali iliingilia kati hili swala.
Na wewe ulienda kusema,
Namshukuru Mungu. Mimi kiukweli sikusema chochote, ila nashukuru serikali yangu iliingilia kati na ilichukua hili swala na mpaka sasa hivi liko kwenye mikono ya sheria.
nasikia watu wengi wengi walikamatwa
Of course bado wengine wako ndani na wanaendelea kukamatwa.
Central hiyo.
Yes.
Wana nani na kosa ambalo wanananiliwa nalo.
Kosa ni kwamba kumwongelea mtoto maneno mabaya, kwa sababu yule ni mtoto anakuwa, kila unachomwambia kwa sasa kinakaa kwenye kichwa chake, ni inamharibu kisaikolojia.
Kikuta baadaye.
Alafu shule akienda, yani unyanyasaji wa watoto.
Ndio kumnyanyasa mtoto
Akienda shule anakuwa bullied, watoto wenzake wanamcheka, unajua wazazi.
hivi. Kuna wazazi wengine wanawahadisia watoto.
Kwa hiyo ni mbaya of course, kwa sababu mzazi anavyoona vile akiongea, sio kila mtu anaweza akafikiri ambavyo wao unaweza ukafikiri. Kwa hiyo anakuwa watoto anachukulia hivyo, anaweza kukuta watoto wenzake labda hataki tena kukaa naye, kuongea naye, inakuwa inamharibu mtoto.
Mtoto analichukua hivyo hivyo. Haiwezekani
Of course, yeah, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo
sana sana, na kitendo sio cha kuvumilika kabisa jamani. Mnaopenda kucomment negatively kwa watu kwenye mitandao ni kosa kubwa sana ambalo mnalifanya.
Kweni makini.
Mnaweza mkaleta madhara makubwa sana kwa muhusika au kwa watu ambao anahusiana nao, ambao wanaumia na yeye, si ndio?
Kweni makini, kweni makini. Irene.
Na hiyo inaitwa bullying. Uwaga sometimes inasababishaga vita, inasababishaga yani mauaji, inasababisha
Kabisa. Unapostiki sana kwa watu sheria. Toka jua.
Yeah.
watu kujichukia zaidi ama watu kujitenga zaidi, watoto ama hata watu wazima. Yaani mtu akaona sasa mimi mbona kila nikitoka hivi kwenye mtandao natukana, nafanya hivi, nafanya hivi, na kosa lake hilo, nafikiri ni adhabu kubwa mno kumnyanyasa mtu namna hiyo, kwa sababu hapo Uwoya amezungumzia tu madhara kwa mtoto, hajazungumzia kwake yeye.
Yeah.
Kama mama mzazi. Alafu mimi naongea kwa sababu mimi kama mzazi najua how alifeel vipi. Nikutoe huko usiwe sad, maana you look so sad. You are beautiful.
Yeah.
Smile baby girl, smile.
Sisi tuko na wewe kabisa, wazee wa Mbanga.
Kabisa. Irene.
Tunachukia, tunaumia na wewe, lakini pia vile vile tunapinga
Kabisa. Vikali.
vikali bullying.
Kwa siku nataka nijue Irene. Kwa siku Irene, kwa siku matumizi yako shilingi ngapi? Yaani wewe binafsi matumizi yako Irene pisi kali kama wewe. Kwa sababu ni kuangalia you are
One piece in town.
Kwa siku matumizi yako bei gani? Be real kwa sababu tunataka tuwasaidie watu.
Okay.
Kwa sababu utafanya watu wengine waende wakaibe, fanya nini? Niambie real matumizi yako ili ajipange.
Kiuhalisia kabisa, kiukweli, mi kwa siku sina hata matumizi mengi. Sema tu na majukumu mengi. Kwa hiyo unaweza kukuta natumia hela nyingi kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yangu mimi, kwa sababu mi sina matumizi sana.
Ndio hayo matumizi kwa siku bei gani?
Yeah. Kwa hiyo siwezi kusema ni kiasi gani, kwa sababu mimi kila siku iendao kwa Mungu kuna baadhi ya familia nakuwa na nani.
Usizitaje familia, taja tu bwana maximum.
Sasa siwezi kuzi nani, yani kila siku inategemea, kila siku inategemea.
One piece in town.
Lakini mimi binafsi, mimi kama mikutoa watu, sina matumizi yote. Mimi kwa siku naweza nikatumia hata 10,000.
Ah bwana, shika adabu yako bwana.
For sure.
Mimi nitaondoka hapo unanifukuza unajua.
Kiukweli ndo hicho kitu nakwambia utakipata kwenye reality.
Wewe sawa. Sasa twende 10,000. Kwa hiyo hii perfume hii 10,000.
Sasa perfume si ipo, nimeinunua muda mrefu ipo, kwani ni kila siku?
Sawa, sawa. Brazilian hair.
No, hivyo ni vitu ambavyo acha bwana, hivyo ni vitu ambavyo unanunua vipo.
Kope, mtazame, lips.
Kama nywele, sio kwamba eti naika kila siku. Nimeiweka. Ina maana kuna kipindi nanunua nywele naweka. Umeelewa? Perfume ni ipo, nishainunua ipo. Lakini ukiniambia kila siku, sio kwamba eti ndo kila siku natumia hivyo.
Mafuta, mafuta, mafuta.
No. Mimi kwa siku sina matumizi mengi kwa sababu
Unakula nini? Unapendelea kula nini? Asubuhi, mchana, jioni unapendelea kula nini?
okay, mimi kiukweli kabisa napenda sana supu. Kwa hiyo asubuhi nitakunywa supu ya kuku. Mchana mimi napenda makande. Kwa hiyo naweza kwa siku tatu nne mfululizo nikala kula makande kwa sababu ndo chakula ambacho mimi nakipenda.
Usiku.
Yaani wewe kama mimi napenda makande mimi.
Napenda sana makande. Yeah.
Najua una lako. Usiku
Usiku naweza nisile kwa sababu nataka, niko kwenye mpango wa kupungua kidogo, lakini yeah, si unajua tena tunanenepa nenepa ovyo.
shape uirudishe. Unaoga na shape yako fulani ile nipo shule.
Na unataka uache kuvaa nani kigodoro
Yeah, nataka naweza, sijawahi kuvaa kigodoro maisha yangu.
kweli?
Yeah, for sure.
Sasa Mwijaku mbona uko unaniambia hivyo?
Mimi nilikwambia hivi, angalia huyu yuko really. Really kabisa, nikwambia really, really.
Sijawahi tena, nataka nyewe mwe mashahidi. Sijawahi kuvaa kigodoro.
Kwa leo utasimama tutakuhagi.
Sawa, wewe tu, sijavaa chochote, sivai chochote.
Asante.
Kweli?
Ah,
Yeah, no, no, no.
Havai kweli?
Sivai chochote.
yako.
Havai chochote.
Sivai chochote.
Mm.
Kwa sababu si kuna raba fulani inakuwaga hapa.
Inakuwa imekaa kwa nani, kwa juu
Inakuwepo hapa.
Sivai, hamna. Haipo.
Ana kiukweli ana. Ukiacha kula, ukiacha lifestyle yako, kitu gani ukipendi kukifanya na kitu gani unapenda sana kufanya?
Mm.
For example, mimi napenda sana kuangalia warembo labda kwenye social media, the way you are, ni nani.
Yeah.
Napenda music, afu sipendi gossip kidogo. Wewe kitu gani ambacho ukipendi na kitu gani unakipenda na kwa nini?
Mimi napenda sana kusafiri. Mimi napenda trip. Yaani napenda ndio kitu ambacho na enjoy sana
Mm.
Dubai, Malaysia, Mikumi.
kukifanya. No, sio hata kwenda nje, hata hapa Tanzania. Kwenda tu yani hivyo. Yaani napenda safari kiukweli, napenda safari.
Safiri safiri eh.
Na kingine napenda kupika. Napenda sana kupika.
Ah, Sudi.
Mm.
Hey, nilikwambia I told you.
Sana.
I told you. Kwa sababu swali kubwa walikuwa wanasema watu wanasema kuwa hujui kupika Irene.
Acha kabisa.
Kwa sababu wanasema na
Wewe jikoni noma.
Acha.
Ah.
Kwa hiyo I am every
Oh.
I am every I am every.
man, every woman, vitu vitaonekana ukikarangiza vizuri.
Ah, hapo usiombe, hapo ni nafasi mbaya sana.
Wewe kumbe unapika? Irene, acha masia, unapika kumbe?
Na watu pia wataona yani ile uhalisia sasa kama kigodoro akivaliwi.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Kumbe unapika?
Yeah, sure.
Eh, Mungu wangu jamani.
Ya Jaro ndo maana alikuwa anatoka shavu nikanamuona ni kama kitambi tumbo linaanza kushuka hivi, nikasema we atapasuka huyu.
Na ulagi cha uli kile cha kudeliver sijui delivery me. Ah ah, hutaki.
No, inategemea, kuna muda unafanya kazi zinakuzidi, kwa hiyo inabidi ununue chakula ule. Siwezi kusema sili, nitakuwa muongo, nakula. Lakini yani nikiwa nyumbani ya, napenda sana kupika.
Mara nyingi unapenda kupika.
Na mwanangu anapenda sana kula chakula ambacho napika mimi.
Ah, na Dogo Janja alikuwa anapendaga msosi gani pindi hiyo?
Yeah. Si umeona tuko wakati wa sasa. Watu tunazungumzia mambo
Eh, au si ndio wakati uliopita.
Hem, tukumbushe, yani alikuwa anapenda labda maharage na wali, maharage na ugali.
yaliyopita. No, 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 no. Mimi tuzungumze mambo yanaendelea mbele.
No, tu kidunchu tu. Yaani alikuwa akikusumbua zaidi umpikie msosi gani?
Makange. Sasa hivi makange unajua kupika?
Oh yeah, sure.
Ah.
Makange ya kuku.
Kila kitu.
Bwana Irene, hebu fanya basi mswala basi tutatuita hata Ijumaa hii basi.
Okay.
Haina shida, nyie tu karibuni sana.
Kitu
Luni anapenda kula nini?
Ah, sasa mimi nitajuaje ndugu yangu?
si mnatokaga out
Si labda mkikutana hiyo mkitoka nini?
No, no, no. Sijai hata kukaa naye hivi kukaa kushare chakula, so sijui.
na share drink tu.
Mm.
No, hata drink hatujawahi kushare.
Kitu gani unachokichukia? Umeshasema kitu unachokipenda chakula, kitu gani unakichukia sana? Yaani upendi katika maisha yako kitokee.
Mm.
Sipendi mtu kuongea vitu ambavyo havijui kuhusu mimi. Like sipendi, kwanza sipendi unafiki. Ukishakuwa mnafiki kwenye cycle yangu huwezi kuwepo. That's number one. Number two, sipendi unafiki, ndo huo usengenyaji and hivyo
Ndo aha. Mm.
Usengenya.
vinabeba vyote. Lakini cha pili, sipendi mtu aongee vitu ambavyo havijui. Yaani kuniongelea mimi vitu ambavyo wewe huvijui kuhusu mimi. Ndio maana hata niliamua kufanya hichi kipindi cha I'm Every Woman ili kuwaonyesha watu yale ambao wanataka kuyajua, sio kuyajua kupitia kwa fulani. Mfano kama hapa tunavyoongea kwenye hichi kipindi, kuniuliza maswali ambayo mimi mwenyewe kwanza nashangaa yanatoka wapi. Kwa hiyo sipendi mtu aniongelee kitu ambacho sicho.
Mm. Ndio maana kuna I am every woman.
I am every woman.
Sikia, huku na huku kuna huku maisha yakoje kwenye kulea peke yako sasa? Au kuna mtu labda unasaidiana naye?
Sasa naye ili mtoto kujua huyu uncle daddy. Unajua inaleta raha.
Eti uncle daddy.
Shule anayosoma ile.
No, siwezi kusema uncle hayupo au sijui mtu sina, mtu naye, yeah, naye.
Mm. Mm.
Na kuhusu kulea, namshukuru Mungu najitahidi kwa sababu najituma, nafanya vitu vingi. Lakini pia support ya wazazi ipo sana. Wazazi wangu wananisupport sana.
Mm.
Yeah, lakini pia familia ya marehemu mume wangu pia wananisupport. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
The late Ndikumana.
Yeah.
Sawa sawa. Big time hiyo. Huku na huku kuna huku uko mbele. Mwanao akikuletea labda chuma girlfriend, akwambia bwana nataka kumuoa lakini amenizidi miaka 10. Vipi? Reaction yako itakuwa?
Katika kitu ambacho siwezi kumpangia mtu, hata kama sio mtoto wangu, hata mtoto mwingine, ni kumchagulia mtu ambaye ampende ni nani.
Mm. Mm.
Hicho kitu siingilii na sitoka niingilie.
Mm.
Kwa hiyo yeye hata aniletee atakayemuona yeye, as long as moyo wake umempenda na umekubali,
Mm. Mm. Wewe unakubali, lakini familia yako,
it's okay. Mimi ndo familia yake. Familia yangu ipi tena?
na nazungumzia sasa kwa upande na wewe kwa wazee wako,
Bibi.
Yeah.
walikuwa wanakubali mahusiano ya aina hiyo?
Wazazi wangu hawana shida.
Wazazi wangu hawana shida.
Yote unampelekea unapokea.
Sema yeah, of course yoyote, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo nitakayeishi na huyo mtu, sio wao. Lakini wanaangalia kwamba future ni ipi, na mtu kama mzazi hawezi kupenda mwanake apotee au aende njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo wazazi wanapokuwa wanatukataza vitu sio kwa sababu eti hawapendi mapenzi yetu au wanatupangia watu wa kuwa nao. Wanaangalia wewe mwenyewe baadaye future yako itakuwaje, kwa sababu hamna mtu ambaye hapendi mwanake afanikiwe au afike mbali. Kwa hiyo anaangalia huyu mtu uliye naye ana manufaa na wewe, wanakushauri ukiwa mbishi, ni wewe. Kwa hiyo wazazi wangu hawana shida.
Ukiwa mbishi imekula kwako. Ukiwa mbishi imekula kwako.
Na kwa namna ambavyo ilikuwa inaonekana, niliwahi kupiga story na Mama Uwoya, alikuwa anaonekana kama hakuwa ameibariki ndoa kati yako na Janjaro, na ni tayari mlikuwa mshaoana.
Nisingependa kulizungumzia hilo sasa hivi, ndio maana nadhani hicho kitu nimekizungumzia kwenye I Am Every Woman. Kwa hiyo atakayeangalia kipindi ataona like kila kitu mwanzo hadi mwisho.
Okay, walikuwa wanakukataza.
Sijui sasa ndo tutaona.
Okay.
Bwana, kabla hajasogea mbele, mimi nimependa, I'm so proud, nimependa idea ya kipindi chako, napenda nikwambie sincerely, lakini mimi nikuahidi, mimi ni miongoni mmoja wapo nasubiri kama kipindi kitakuwa kibaya, nitakusema. Kwa sababu umetupa matarajio makubwa na Watanzania wengi umewapa matarajio makubwa. Nimekwambia kiukweli, kwenye magroup mimi nipo naona ile hamu za watu wanaotaka kusubiria kipindi chako, kwa sababu watu wanapenda the way you are, ulivyo. At least leo mimi nime appreciate your fake life. Miongoni mwa kitu kinachoniumiza kichwa ni kuvaa kigodoro, lakini leo mwenyewe nimeprove hauvai kigodoro. Kwanza leo umeniweka, umenitoa katika giza, umeniweka katika kundi halisi sasa hivi. Kwa hiyo nataka uambie mashabiki zako ahadi unaowapa kupitia kipindi chako kabla hatujazindua haya maji ya Pangani katika kipindi bora cha press release Wazee wa Mbanga. Na leo tutakubariki naye maji kama utapenda kunywa, ili usikie utamu, tutakubariki moja. Unaambia nini mashabiki zako hapo sasa hivi?
Cha kwanza nachoweza kusema kwamba kwanza nawapenda sana, ndio watu ambao wamekuwa wakinisupport sana kwenye vitu vyangu na ndio maana wamefanya mpaka nimekuja na hichi kipindi cha I Am Every Woman. Kwa hiyo kwanza waniombee uhai, umri mrefu ili waendelee kuona vitu vizuri kutoka kwangu, lakini kupitia I Am Every Woman nawaahidi kwamba kuna vitu vingi vizuri sana watavipata kupitia show yangu, na niseme tu mimi nadili moja kwa moja na jamii, sio tu maisha yangu binafsi, hapana, yatakuwa yanagusa hadi watu wengine, yani jamii ambayo inanizunguka.
Ndio.
Na hii ndio nia yangu kubwa ya hichi kipindi, kuwaonyesha watu vitu ambavyo hawajui kuhusu mimi, ili kuwafundisha wengine ambao wanatamani kuwa kama mimi, lakini pia kudili na jamii moja kwa moja mimi mwenyewe Irene. Kwa hiyo sitawaangusha, wategemee mambo mazuri. Yeah, that's it.
Hatoangusha, tegemeeni maneno mambo mazuri kutoka kwake.
Hata wangu
Mimi namwamini sana Irene, namwamini sana.
sana. Na mimi pia ninamwamini sana.
Akiamua jambo lake ameamua. Lakini sasa mimi naomba nichukue nafasi hii kuambia kama kuna makampuni makubwa, mashirika makubwa, taasisi za kiserikali na taasisi zisizokuwa za kiserikali, hii ndio sehemu ya kufanya endorsement kwa Irene.
Yep. Ndio.
Amekuja kivingine, ameonyesha uthubutu. Kuna watu wanapenda kujua real life, lifestyle ya Irene. Irene ametokea wapi? Mfano kama mimi mwenyewe nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nimepandikiziwa maneno, nilikuwa sijui mambo mengi.
Yaani
Ni
Irene Uwoya ni mchongo na kipindi chake ni mchongo ambao watu wengi kwanza tutakuwa tunafuatilia kutaka kumjua vizuri zaidi Uwoya.
mchongo. Kwa hiyo kabisa. Kwa hiyo ukiweka brand yako pale, unaweza ukafika mbali. Unawaambia nini? Unaweza ukawaambia pia Pangani hao wanakuangalia saa hizi. Unaweza ukawaambia wanaweza wakija kwako watategemea nini? Waambie. Hii ni miongoni mwa taasisi makampuni ambao mimi sisi we appreciate kwa sababu mpaka wamekuja kwenye press release, wamefunga, it means kuna kitu wamepata.
Yep. Tell them.
Kwa hiyo naomba uwaambie, lishike usikie uzito wake.
Pangani Water kama Pangani Water.
Usiwaze tu, wewe shike tu uzito wake. Na unawaambia nini Pangani wote?
Angeaoja, angeaoja.
Nikufungulie hili. Yaonje ili kwa sababu najua wanaangalia na kwako jua watakuja kufanya nini, kufaidika na kitu gani, kwa sababu mimi napenda vitu vizuri vije hadi kwako. Nikufungulie na kifuniko kabisa. Ai, niambie tu.
Sawa.
Asante. Hebu test, feel the test afu utawaambia neno. Pangani wote. Aha.
Nachoweza kusema ni kwamba maji ni uhai
Yep.
Ndio.
na kila siku kwenye maisha yetu tunahitaji maji kuishi.
Ndio.
Kwa hiyo Mimi kama Irene nawaahidi mambo makubwa zaidi ambayo pengine hawajawahi kuyategemea. Hata yes, Pangani.
Pangani.
Kwa hiyo kiuchache ni hivyo, mimi sio mwongeaji, mimi ni mtendaji zaidi.
Kwa hiyo unawakaribisha pia kwenye
Sawa sawa.
Yes, kwenye kipindi changu I Am Every Woman nawakaribisha waje, wataenjoy wenyewe, watafurahi kwa sababu maji ni uhai na tunaishi kila siku.
unasema I am every woman. Unawakaribisha jamani. Yes.
I Am Every Woman ni reality ambayo ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo maisha ya kila siku tunahitaji maji kuishi.
Maisha ya kila siku.
Kwa hiyo opportunity kwenu MD, CEO, marketing manager, bwana, nimewafungulia njia opportunity nyingine hii kwa Irene.
Sawa sawa. Di. Yes.
Tukae naye tuzungumze naye.
Makampuni yote yaingie humo.
Makampuni yote anaweza, lakini mimi ningependa kwa sababu wewe mwenyewe mtamu.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe mtamu.
Nilikuwa na ndio.
Maji ya Pangani matamu. Mimi nitahakikisha Pangani wanakuwepo kwenye I Am Every Woman ikianza episode ya kwanza tu.
Nikisema nimesema. Nikisema nimesema. Mwijaku nimesema.
Nikisema
Huku na huku, huku na huku, wakati nakuja studio kapita kijiweni pale kitaa pale nyuma Mwenge pale karibu na upande wa bajaji na bodaboda zinapopaki huko.
Ndio.
Wakaniambia bwana mzee baba unaenda wapi? Nikamwambia bwana mimi naenda na wai huko kwenye show Wazee Wambanga press release nini nitakuwa na Irene Uwoya na nini.
Kwenye show.
Wakasema bwana bwana kitu ambacho hukijui kuhusu Uwoya, Uwoya anaujua mpira. Anaweza akamchallenge hata Shaffih Dauda.
Acha masiara.
Uwoya anaujua mpira. Nikamwambia kwa nini mnasema hivyo? Akasema ukifika muulize, usisahau kumuuliza au usisahau kumwambia kwamba amzungumzie Mo Salah.
Bwana, hebu tupe story hiyo kweli.
Hebu tuambie kuhusiana na Mo Salah.
Kwenye football.
Ah, huyo mtu ni muongo baba.
Ni mwongo?
Wewe mpira upendi?
Upendi mpira?
No, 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 way, napenda mpira sana.
Lakini hauwezi kumchallenge Shaffih Dauda.
Ah, sijui inawezekana.
Unaweza? Bwana yuko vizuri.
Ukamchallenge kabisa.
Yuko vizuri.
Umenyanyua upanga.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Umenyanyua upanga.
Sports Extra, Sports Extra. Sports Extra bwana, mpo matatani.
Inabidi siku moja basi nani kama ndo hivyo ameshanyanyua upanga Irene Uwoya, ni kwamba inabidi afike kwenye nani, kwenye mechi moja ya Ndondo Cup apewe nafasi pale Kinesi ya kuwa nani mchambuzi wa soka.
Ndondo Cup bwana. Kweli bwana. Kwa sababu mashindano ya Ndondo Cup unayafuatilia, si ndio?
Yanaendelea
Na yanaendelea sasa hivi. Mimi nataka kama utanipa ridhaa yako nikuchagulie timu. Nikuchagulie timu. Baada ya mzunguko nikishakuchagulia timu, katika ile timu mojawapo nataka uipangie mpango kazi kuhakikisha inachukua ubingwa. Unasemaje juu ya hilo?
ubingwa
Limeisha hilo.
Imeisha hilo?
wakati huo safi sana hiyo Ndondo Cup 2020 tunatoboa huku na huku.
Bwana, 2020 tunatoboa. Hiyo ndio kauli mbiu yetu.
Uwoya sasa amesema tuambie kuhusiana na Mo Salah.
Ah, ah. Jamani, mi sijui chochote.
Hujui chochote tena?
Bwana.
Mbona hapo umetoka kutupa ngoma?
Hebu tuambie bwana. Tuambie chochote hata kidogo.
Kwa hiyo hiyo tatu mpaka
Chochote unachokijua.
Sijui chochote.
ukamchora maana yake Salah hujui chochote?
Kamchora wapi?
Kamchora Salah.
Hapana, mi sijamchora Salah bwana.
Mchora Salah.
Sio Salah, mtoto wake bwana.
No, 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 no.
Au mchora nani sasa huyu?
Ah, no, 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 no.
Sio Salah hiyo.
No, ni mtoto wake.
Ah, no, no, no.
Hiyo tatu sio Salah.
Yaani afikia
Ni
Hapana, hapana.
mchoro.
nini hiyo?
Mi nimesema Salah, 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 Salah. Mimi nimchore Salah wakati hata simjui, maskini ya Mungu.
Sasa mbona double L?
Lakini si unamuona kwenye mpira?
Sina hata mazoea naye, namchoraje mtu ambaye si No.
Au amchati.
Ah, jamani.
We.
Hapana.
Instagram hamjasaidiana.
DM.
DM.
Amja DM.
Hapana. Ah, ah.
Sasa
No.
Wajui.
hiyo Salah mbona ina double A?
Sudi, nimesema Salah. Mbona unakuza mambo?
Salah. Salah. Come on.
Mo Salah.
Irene Uwoya, one piece in town. Piece ya ukweli.
Only one piece.
Mtoto umekamilika kuanzia mguu.
Au kuna Mo Salah mwingine, au kuna Salah mwingine?
Iko sawa sawa, iko sawa sawa.
Namna.
Huo ukitoka nani
Namna.
Sikia, au kuna Salah mwingine aliyechorwa?
anakudesign? Bwana, kuna salamu unajua?
Namna.
Kweli kuna salamu kile umeandika.
Namna. Amna, mimi simjui Salah mwingine zaidi ya huyo wa mpira.
Mwambie.
Hem tuambie basi kuhusiana na huyo wa mpira.
Huyo wa mpira.
Ah, na sio yeye sasa.
Unampendea nini wewe? So yeye?
Yaani mi kwanza hata sio shabiki yake.
Sawa. Salah lakini si unamjua?
Wewe shabiki wa nani sasa?
Salah si unamjua?
Namjua.
Unamjua? Kitu gani unapenda kutoka kwake?
Okay. Sawa.
Hamna chochote anachopenda kutoka kwake.
Bwana
Hem tuambie basi huyo ambaye unampenda wewe, mchezaji ambaye unamkubali wewe. Tuchambulie hapa.
Ah, ah.
Shishimbi.
Dili hilo mimi nakupeleka pale Ndondo Cup pale, unaenda kuwa mchambuzi.
Mimi nadhani hiyo siku inahitaji siku nyingine peke yake.
Kweli?
Yeah.
Kidunchu. Kidunchu bana. Unapenda soka la kimataifa au unapenda soka la nyumbani?
Nyumbani.
Nyumbani zaidi of course.
Simba Yanga.
Alafu Yanga huyo, Yanga huyo.
We Yanga damu unaongea nini?
Wewe
Yanga hasa ndo Jumapili hao wanaenda kuchekesha.
piga kelele kwa Yanga.
Wananchi.
Wananchi ni tarehe 8
Sema Jumapili inakuja. Sema ninachopenda wananchi mnapambana sana, mnapambana sana.
Jumapili tarehe 28.
Hali yenu dhulfu lakini mnapambana. I'm so proud of you. Yaani wakibebaga Yanga, yani ina makovu lakini wamo tu. Wananifaishaga sana. Mjitahidi basi mkajaze uwanja hata Jumapili hiyo, mjaze uwanja mjionyeshe nyinyi mpo. Bwana Sudi, mimi nafikiri neno lako la mwisho Irene kwa mashabiki ili tuage, tuendelee na mambo mengine.
Yep. Yep.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki unaambia nini?
Ukapumzike mtoto mzuri.
Nawapenda na wasikose kufuatilia show yangu I Am Every Woman.
I am every woman
Sawa sawa.
ambayo itakuwa saa 3 usiku kila Alhamisi.
Yes.
I am every woman.
Clouds TV.
Clouds TV.
Clouds TV number 1, number 1, number Moko TV.
DJ Feru.
Eba, tutarudi tena, tutarudi baadaye.
Yep. Tusafirishe mzigo.
Mambo vipi? Naitwa Irene Uwoya, lakini wengi wanapenda kuniita Queen of Bongo Movie, wengine wananiita One Piece in Town.
She means peace, and that's who Irene is.
Of course na mimi napenda One Piece in Town.
Nadhani hivi ni vitu ambavyo vinahitajika kuangalia reality show ya I Am Every Woman ndo mtajua.
Itawapa fursa ya kunijua vizuri, lakini pia kunijua mimi kupitia watu wangu wa karibu ambao wananizunguka.
Muite One Piece in Town. I am Every Woman na Irene Uwoya.